Akizungumzia ziara hiyo, Meneja Ali amesema kuwa mamlaka hiyo itaendelea kuwahamasisha wafanyabiashara hao ili kuona wanawajibika, na ikibidi kwa wale wanaokwepa uwajibikaji wa mamlaka itaendelea kutoa elimu na kuchukua hatua zinazofaa.
Tupo katika mazoezi haya ambayo ni ya kawaida kuwatembelea wafanyabiashara, na lengo kubwa ni kuona ule uwajibikaji wa hiari wa wafanyabiashara na kuchukua hatua kwa wale ambao hawawajibiki, kwa mfano ambao hawana risiti za kielektroniki na wana wajibu wa kuwa na risiti hizo. Kwa hiyo nao kuambia kwamba wafanye hatua stahiki kwa ajili ya kuchukua mashine hizo.
Maofisa mapato na kodi kutoka ZRA ofisi kuu Pemba, Wahida Mohamed na Ahmed Abrahman Shehe, wamesema ziara hiyo imelenga kuwakumbusha wafanyabiashara juu ya kutoa risiti pamoja na mabadiliko ya mfumo mpya wa ulipaji wa kodi.
Lengo letu kuu ni kusisitiza kila mfanyabiashara ahakikishe anapopokea malipo kwa wafanyabiashara, kwa wanunuzi, aweze kupatiwa risiti ya electronic na sio risiti nyingine yoyote isipokuwa ya electronic. Tulipe kodi kwa maendeleo ya Zanzibar.
Huu ni ule mfumo ambao mfanyabiashara anaweza akalipia kodi akiwa dukani kwake. Lengo ni kuhakikisha tunaondoa usumbufu wa foleni, pia na kuondoa usumbufu wa wafanyabiashara. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kuna mfumo maalum ambao unaitwa ZRAS. Mfumo huu kwa ajili ya kulipa kodi mfanyabiashara yote akiwa yupo dukani kwake.
Mfanyabiashara Khalfan Hababua Machomani Traders ameiomba ZRA kuzingatia hali za wafanyabiashara wakati wa kutoa kodi, kwani wengine hali zao za biashara ni ngumu.
Muangalie kwanza ule mtu vile alivyo. Angalia mtu personal yake ya biashara yuko vipi, uwezo wake wa biashara uko vipi. Nyinyi mwataalamu, mfuatilie mtu bandarini apita vipi, mfuatilie mtu anunua vipi, mtajua kama huyu mtu ana uwezo. Lakini mtu anakuwa uwezo hana, mnamwekea asilimia 15 kubwa kubwa. Mimi nikaleta barua, na nilipokuwa mimi niko vizuri sikuleta barua, nilikuwa nalipa.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.
Kutoka Pemba, Mariam Hamadi.